Mimi baada ya kuchaguliwa tu na wananchi nilifanya ziara hapa nikiwa na naibu waziri wa TAMISEMI ndugu Silinde. Tulikuta upungufu wa madarasa hapa kwenye hii shule. Tukashauriana tukasema ni namna gani tuishawishi serikali ili ije iweze kujenga madarasa hapa. Kama ulivyoshuhudia mkuu wa mbio za Mwenge, madarasa yako vizuri hapa na nina imani wanafunzi watafanya vizuri hapa. Mwalimu si yupo hapa? Si wanafunzi watafanya vizuri? Nina imani baada ya mimi mbunge mwingine anaweza akatokea hapa kwenye hii sekondari hapa. Hebu naomba wanafunzi mjipigie makofi. Jitahidini sana kusoma mje muwe kama mimi. Mimi si mnanifahamu? Si msomi mkubwa katika nchi hii? Au nadanganya ndugu zangu? Mwenge wa Uhuru oye! Nilipoingia mara ya kwanza tu bungeni, kwa vile niliacha changamoto hapa, niliongea na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Hassan Suluhu, akasema mwanangu, usiwe na wasiwasi. Pamoja na kwamba tulipata pigo mwaka 2021 kupotelewa na rais wa awamu ya tano, lakini mama alijitokeza mazima mchana kweupe, akasema kazi iendelee. Mnaona ndugu zangu jinsi miradi inavyoshuka kwenye hii wilaya. Najua changamoto zipo nyingi, nikiwapa nafasi wengine mtaanza kunieleza habari za barabara pamoja na vitu vingine, na mimi niko vizuri mbunge wenu, lakini nataka niwahakikishie rais wetu anazidi kushusha fedha ili tuweze kufaidika wananchi wa Tanzania, hasa hii wilaya ya Mbogwe. Na mimi kwa vile ni kijana sasa halafu mcheshi, huwa simgunyi maneno, niwaombe tu wataalamu wetu, maelekezo kwanza yanapotolewa na kiongozi wetu huyu wa mbio za Mwenge, kwanza mimi nakuwa naona aibu. Unajua mimi ni msimamizi na mimi mkuu kwa jimbo hili. Kwa hiyo kunapokuwa na makosa kosa kidogo, hebu muwe makini kumsikiliza ili kusudi pasiwe na dosari. Sisi sote ni serikali moja. Serikali hii inaongozwa na rais wa awamu ya sita ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sio vizuri miradi pesa zinatolewa nyingi halafu kunakuwa na dosari. Nunene na kushoka nize nite hoizi yala henda haha mgolibona. Na waomba wataalamu, makosa kwanza kule tulikopitia, maelekezo yanayotolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge yafanyiwe marekebisho kama vile alivyotoa matamko pamoja na maelekezo yake. Na mimi nataka nikwambie tu kakaangu, tuko vizuri, tunakusikiliza sana pale unapotushauri na tuko pamoja, ondoa hofu. Hapa shule hii nataka niwaombe wanafunzi muambie wazazi tarehe 23 mwezi wa 8 kuna issue ya sesa. Kwa kuwa leo hii ni siku ya tarehe 24, nina imani kama zimebaki siku 30 hivi ifike tarehe 23 ili tuweze kufanya maendeleo mazuri, ili niwe na reference au uelewa mkubwa kumshawishi rais ni pale nitakapojua wananchi wa Mbogwe mpo wangapi. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi, mabubu, walemavu pamoja na watu wengine, mabibi kizee waweze kuandikishwa kwenye sesa ili tuweze kupata mabilioni na mashitabarwa. Kwa Kisukuma tunasema hivyo, amahela mingi manduke mashitabarwa, si ndio ndugu zanguni? Hebu naomba tupunge mikono namna hii. Mama Samia Hassan Suluhu oye! Bebe.